Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu wenye lengo la kuitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na yasemavyo maandiko. Siku hii ya leo tutakuwa tukiendelea mbele kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana ambacho tumekuwa tukijifunza. Siku ya leo tutatokea kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Leo tutakuwa tukijifunza kutokea hapo. Neno la Mungu linasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Sasa moja ambayo nataka ulione hapa ni nuru na nuru halisi. Na hii nuru halisi kuja ili kumtia nuru kila mtu katika ulimwengu. Hapa nataka uone kwamba nuru inaongelewa hapa ni neno la Kristo, nuru inaongelewa hapa ni Kristo, na kwamba Kristo alikuja ulimwenguni akiwa kama nuru na ili kumtia kila mtu ulimwenguni nuru. Moja ya jambo ambalo nataka ulifahamu ni kwamba kuna hali mbili. Kuna hali ya giza ambayo watu wanayo, inaweza ikawa ni giza kwenye baadhi ya maeneo ya maisha, inaweza ikawa ni giza na maswali mengi ambayo wanakuwa wanajiuliza kwenye maisha yao, lakini neno la Kristo anatambulisha kama nuru na neno la Kristo anatambulisha kama taa. Na moja ya kitu ambacho Kristo ikiwa atakuja kwenye maisha ya mtu, moja ya jambo ambalo litatokea ni kwamba patakuwepo na mwanga au patakuwepo na mwangaza au patakuwepo na nuru. Na tukitaka kuona mfano huu mzuri au kujifunza vizuri kwenye hili jambo ni tukiangalia mfano wa nuru halisi ambao ni jua, ambao inaitia nuru kitu kama mwezi, ambapo mwezi unaangaza usiku, lakini ukichukua mwanga kutoka kwenye jua mchana. Na hivyo hivyo Biblia inasema alikuja kumtia kila mtu nuru. Maana yake neno la Kristo au neno la Kristo lipo kukutia nuru kwenye maeneo ambayo ulikuwa ukiona giza, au kwenye maeneo ambayo ulikuwa ukihitaji mwangaza, au kwenye maeneo ambayo ulikuwa ukihitaji mwanga. Na kitu ambacho nataka uone ni kwamba kwa nini nuru inakuja? Kwa nini nuru inakuja kwenye maisha ya mtu? Ni ili huyu mtu aweze kuangaza. Ikiwa tutasoma kitabu kile cha Isaya 60 sura ya kwanza, neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Moja ya jambo ambalo litatokea ikiwa nuru itakuja kwenye maisha yako ni kwamba utaanza kuangaza, itakusukuma kuondoka ili ukaangaze. Nuru haiji tu, Biblia inasema watu nuru yani hawawashi taa watie chini ya uvungu, lakini huweka juu ili iweze kumulika. Ndivyo ambavyo pia nuru ya Kristo inakuja kwenye maisha ya mwamini ili aweze kuangaza na ili aweze kuwamulikia wengine na ili aweze kuwavuta watu wengi sana kwa Kristo. Ndio sababu ya nuru kuwepo na ndio sababu ya neno la Kristo linapokuja kwenye maisha yetu. Linatamani kuleta mwanga, kuleta mwangaza kwenye maeneo ambayo tuko nayo au kwenye hali ambazo zipo, ili tuweze kusogea kwa watu ambao Mungu amekuwa ameikusudia kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kuweza kuwasaidia kundi kubwa sana la watu ambao linatuzunguka. Na ikiwa tutasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 35, kitabu kile cha Yohana 10:35, neno la Mungu linasema, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka. Ni kwamba napenda hapa nasema kwamba wale waliojiliwa na neno la Kristo. Maanake kuna namna ambavyo neno la Kristo linakuja, kwa namna ambavyo unajiliwa neno la Kristo, neno la Kristo linakubadilisha, linakufanya kuwa, nimesema kwamba akawafanya kuwa miungu. Maanake hawakuwa tena watu wa kawaida. Ikiwa kuna sehemu nuru ya Kristo itakuja kwenye maisha yako, kitu ambacho kinaweza katokea kitakubadilisha kutokuwa mtu wa kawaida kutokana na ile nuru iliyokuja kwenye maisha yako. Hivyo ni jambo la msingi sana kuwekeza kwenye neno la Kristo ili nuru ya Kristo ije kwenye maisha yako, na hii nuru inapokuja italeta mwangaza kwenye maisha yako na itakufanya kuwa tofauti na itakufanya kuwa miungu kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yako. Ndio maana kuna watu ambao wameweza kulielewa neno la Mungu kwenye maeneo fulani na wameona wakiwa na matokeo makubwa sana kwenye hayo maeneo ukilinganisha na waamini wengine au watu wengine ambao hawajaweza kulifahamu au ile nuru ya Kristo haijaweza kung'aa vya kutosha kwenye maeneo ambayo wapo au kwenye maeneo ambayo wameyafahamu. Hivyo na kuwekea msisitizo ya kwamba ikiwa neno la Mungu linakuja kwenye maisha yako, wekeza kuhakikisha nuru ya Kristo na unaangaza, kwamba ile nuru unaiakisi kutoka kwenye neno la Kristo inakuwa ya kutosha ili kuweza kuangaza na kuweza kuwavuta wengi kwa Kristo. Na moja ya jambo ambalo nataka ulione hapa ni kwamba ile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Neno la Mungu linaendelea katika kitabu cha Yohana, inaendelea kumbele kusema kwamba hii nuru alikuwako ulimwenguni, wala hata ulimwengu ulipata kuwako kwa sababu ya hii nuru, lakini anasema ulimwengu haukumtambua. Moja ya jambo la msingi ambalo natamani ulione hapa ni kwamba yanaweza yakawepo kwamba uumbaji au uumbaji ambao tunauona ni matokeo ya kuwepo kwa hii nuru, lakini jambo la msingi ni kwamba matokeo hayakutosha kuitambulisha hii nuru. Biblia inasema hii nuru ilikuwepo na matokeo yalikuwepo, lakini haikutosha kuitambulisha hii nuru au haikutosha watu kuifahamu, kwa sababu Biblia inasema ulimwengu ulikuwako kwa sababu ya hii nuru, lakini ulimwengu haukumtambua. Maana yake kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vimezalishwa na neno la Kristo kwenye maisha ya watu, lakini hao watu wasimfahamu huyu Kristo. Kuna matokeo ambayo yanaweza akawepo, Mungu amesaidia hao watu wawe nayo, lakini hao watu wasimtambue Yesu. Ikiwa tutasoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hapa nataka tuone kwamba kuna uhusiano wa matokeo na kiwango cha kumjua Mungu, lakini kuna watu ambao tu ni kwa neema ya kwamba Mungu anawapa nafasi ya kujua, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu huwanyeshea mvua walio waovu pia. Kwa hiyo kuna wakati waovu wanaweza wakadhani hakuna sababu ya kumjua Mungu au hakuna Mungu kwa sababu tu wameona kuna aina ya matokeo anayo. Lakini nataka nikuoneshe kunaweza watu wakawa kweli wana matokeo kadhaa lakini wasio wanamjua Mungu. Au watu wanaweza wakawa na matokeo kadhaa kwenye baadhi ya maeneo, labda wengine ni uchumi, wengine ni baadhi ya maeneo, lakini wasio wanamtambua Mungu. Hivyo hata unaweza ukawa unanisikiliza mahali hapo, unaweza ukawa hujamjua Mungu, lakini kusema kwamba una matokeo au kuna vitu ambavyo vinaonekana kwenye maisha yako, si kwamba Biblia inasema itamfaidia mtu nini ikiwa ataupata ulimwengu wote lakini aipoteze nafsi yake. Hivyo ni jambo la msingi sana na ni uwekezaji wa msingi ikiwa utawekeza kwenye kumtafuta Mungu, ikiwa utawekeza kutamani kumsikia Mungu. Na kwa sababu Biblia inasema neno lilikuja kwao, lakini ila walio wake hawakumtambua. Maana yake kuna namna neno linaweza likaja, lakini hao ambao walikuwa wamekusudiwa na hilo neno wasilitambue, na likawasaidia watu wengine mbali na wale ambao walikuwa wamekusudiwa na hilo neno. Ikiwa utasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 10, neno la Mungu linaongelea kwa habari ya Yesu alipokutana na ule Msamaria. Nitasoma huu mstari. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, nani nani anayekuambia nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupatia maji yaliyo hai. Sasa kitu ambacho nataka ukione hapa ni kwamba huyu mwanamke Msamaria alikuwa amekutana na Yesu na Yesu alikuwa akimwomba maji. Lakini mwanamke Msamaria hakuwa amejua amekutana na Yesu, na tunaona kutoka kwenye mazungumzo yao na tunaona nini mwisho kinatokea. Jambo la msingi ambalo nataka uone ni kwamba baadaye alikubali kupokea Kristo, na tunaona alikuwa ni mmoja wa watu ambao walipeleka habari za Yesu kijijini na watu wengi wakamwamini wakamfuata Yesu kuona je, kile huyu mwanamke anachosema ni kweli. Lakini jambo ambalo nataka ulione ni kwamba huyu mwanamke alikuwa na Yesu lakini hakuwa amefahamu. Ndipo ambavyo kuna maneno ambayo Mungu anakuwa ameyatuma kwenye maisha ya watu, kuna maneno ya kuwasaidia watu, lakini hawa watu wanakuwa hawajafahamu. Wanakuwa hawajafahamu kama ni neno litakalowasaidia au kama ni neno ambalo Mungu amelituma lije kuleta utofauti. Ndio maana hapa anasema alikuja kwao wale walio wake, lakini wale ambao walikuja kwa ajili yao hawakuwa wamempokea. Na ikiwa tutaendelea mbele, mambo ya msingi sana ambayo ningetamani ambayo yatakupa mtazamo wa tofauti vile ambavyo unahusiana na neno na vile ambavyo unalipa umakini neno la Mungu kwenye maisha yako. Ikiwa utasoma kitabu kile cha Zaburi 107 mstari ule wa 19 na wa 20, neno la Mungu linasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake huwaponya na huwatoa katika maangamizo yao. Tunaona watu walikuwa wakilia, walikuwa wakiomba, alafu cheki kitu gani ambacho kinatokea kwenye maisha yao. Neno la Mungu linasema Mungu akawajibu. Kwa hiyo walikuwa wamelia, wamepeleka maombi yao, lakini kitu gani ambacho Mungu alituma? Haijalishi wenyewe walikuwa wanalilia kitu gani. Neno la Mungu halijaa wazi kueleza katika dhiki zao ambazo ni dhiki za aina gani walikuwa wakililia, lakini tunaona majibu ambayo yanatokea. Biblia inasema Mungu Kulituma neno. Mungu alilituma neno likawavusha na kuwaponya. Hivyo ni muhimu sana. Unaweza ukawa unaomba na kuomba na kuomba ukisubiri muujiza, lakini Mungu amekwisha kutuma neno mara kadhaa kadha wa kadha. Hata sasa hivi unapoisikia neno la Mungu namna hii, huwa na hakika kuna sababu ya Mungu kulituma neno la namna hii, na yako majibu ndani ya mafundisho ambayo unaendelea kujifunza na ambayo utaendelea kusikiliza. Yako majibu ndani ya neno la Mungu ambao analiruhusu wewe kulisikia kila itwapo leo. Hivyo ni jambo la msingi sana kuona na kuhakikisha ya kwamba unaweka nidhamu ya kuifuatilia neno la Mungu kwa utulivu na kwa umakini sana, na kutafuta kile ambacho Mungu anasema kwa ajili yako kutoka kwenye neno. Na ikiwa utasoma kitabu kile cha Isaya sura ya 55 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale yote niliyoyatuma. Huwa na uhakika Mungu yuko katika mchakato na Mungu yuko katika ule ule utaratibu wa kuendelea kulituma neno lake. Mungu anaendelea kulituma neno la Mungu. Anasema Mungu ni Mungu asiyebadilika. Kama Mungu alikuwa akituma neno kwenye Agano la Kale, Mungu anaendelea kutuma neno hata sasa. Kama Mungu alikuwa akituma neno kwa watumishi mbalimbali, Mungu anaendelea kutuma neno hata sasa. Mungu anaendelea kulituma neno kwa ajili yako. Mungu ataendelea kulituma neno kwa ajili ya maisha yako. Hivyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba unakuwa na ufahamu wa namna hii na kuelewa kwamba neno la Mungu limebeba vitu vingi vya kukusaidia, limebeba miujiza mingi ya kukutoa hapo ulipo. Neno la Mungu limebeba namna ya kukusaidia. Na neno la Mungu kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba ili neno la Mungu liweze kuzaa matunda kwenye maisha yako, moja ya hatua ya msingi ambayo unapaswa kuifanya na muujiza wa kwanza kabla ya miujiza mingine yote ni kulipokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Moja ya kitu ambacho kinanisukuma kukushuhudia na kukueleza hivi ninavyokueleza, na moja ya mtaji mkubwa sana utakaokuwa ndani yako ni ikiwa utampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haya yote ambayo nimeeleza juu tangu tumeanza kipindi hichi yatakuwa yana uhalisia kwenye maisha yako ikiwa na Kristo, na ikiwa ni Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa kukupa nafasi kama ikiwa ulikwisha kumpokea Kristo ukarudi nyuma, au ni mara yako ya kwanza umesikia neno la Mungu na umesema, mtu wa Mungu, natamani kumpokea Kristo, natamani Kristo abadilishe maisha yangu. Nitakupa nafasi hiyo. Karibu fuatane nami kwenye sala hii, na baada ya sala hii utakuwa umekwisha kumpokea Kristo. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baada ya sala hii umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa lililo karibu uweze kujiunga na waamini wengine. Lakini pia ninakuombea neema ya Mungu kila unapojifunza na kila unapokutana na neno la Kristo, Mungu akufunulie macho yako uweze kufahamu ni nini ambacho Mungu anatamani ufanye pale uliposoma na pale ulipojifunza kutoka kwa neno. Na kuombea baraka za Mungu saa hii, Mungu aendelee kuwa nawe, akutunze na kuongoze katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana.